Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko mezani lina kichwa kinachosema tabia 4 zinazoharibu maisha yako. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, atatufunulia na atatufundisha. Bila shaka kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ataongeza kwenye maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Tabia ya kwanza ambayo Mungu hapendi ni kulalamika. Na hii tabia inaharibu maisha yako. Unatakiwa uiache. Mungu anataka uiache tabia ya kulalamika kwenye maisha yako. Kulalamika ni fungu la watu walio dhaifu, watu wasiotambua kuwa kustawi kwa maisha yao kunategemea maamuzi wanayofanya. Kwa hiyo ukiwa unalalamika, huwezi kufanya maamuzi ya kumpendeza Mungu, kwa sababu Mungu hapendi malalamiko. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 14 na mstari wa 15, wakati wana wa Israeli wanamlalamikia Musa na Mungu, ilibidi Mungu aingilie kati. Akasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako ukiona unalalamika, ujue ni ishara ya kurudi nyuma. Kama Mungu anasema waambie wana Israeli waendelee mbele, ukilalamika manake unarudi nyuma, unarudi nyuma. Kwa hiyo huwezi kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako ukiwa na tabia ya kulalamika, kwa sababu kulalamika kunazuia uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kuona mbali. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako acha tabia ya kulalamika. Ukishaacha kulalamika, utaona neema ya Mungu ikiwa juu yako kukusaidia. Tabia ya pili ambayo ni hatari kwa maisha yako, ambayo unatakiwa uiache, ni kuwaza watu wanakuwazia nini. Tabia hii ni dalili ya watu wasio na uelekeo wa maisha. Kila wakati utakuwa unatafuta kujua watu wanawaza nini juu yako. Na hata unapofanya kazi fulani utataka kujua watu wanawaza nini katika hilo jambo unalofanya. Hiyo tabia acha kabisa. Watu wa tabia hii wanapenda kujilinganisha na watu wengine na kupelekea kujiona duni. Siku zote kwenye maisha yako ujifunze kuweka malengo, jilinganishe na malengo uliyojiwekea. Usiwaze kitu kingine tofauti na kile ambacho umepanga kukifanya. Jipimie hapo, waza hapo. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 na mstari wa 25, kitabu cha Mithali 4:25, Biblia inasema hivi: macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele sawa sawa. Hii ni hekima, manake lazima uwe na focus kule unakoelekea. Usiangalie kushoto wala usiangalie kulia. Ndipo kwenye siri ya kufanikiwa kwako. Kwa hiyo ukishaanza kuwaza Watu wanakuwazia nini? Maanake utakuwa unaangalia kulia, unaangalia kushoto. Huwezi kutembea na huwezi kufanikiwa. Acha tabia ya kujiwazia watu wanawaza nini juu yangu. Waza yale uliyopanga kufanya. Jilinganishe kile ulichokifanya na kile ulichopanga. Ndipo utaona Mungu akikusaidia na kukupigania kwenye maisha yako. Tabia ya tatu ambayo unatakiwa uache kwenye maisha yako, ambayo ni hatari sana, kuahirisha mambo. Ni tabia mbaya sana. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 1, Mhubiri 3 ule mstari wa 11b wanasema hivi: amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Mhubiri 3:1 anasema hivi, kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Watu wengi wamepoteza fursa katika maisha yao kwa sababu ya kuahirisha mambo. Kumbuka, uzuri wa kitu ni muda. Ukifanya jambo lolote nje ya muda uliokusudiwa, uwezekano wa kufanikiwa huwa mdogo na mazingira yake huwa magumu. Mungu hufanya kazi kwa muda. Unapofanya nje ya muda, neema ya Mungu inakuwa haipo kukusaidia au kukufanikisha katika hilo jambo unalolifanya. Iko mifano mingi ya watu ambao waliahirisha mambo na baadaye wakaishia kwenye maisha ya majuto. Wako baadhi ya watu walishauriwa wafanye uwekezaji kwenye maisha yao, wakasema tutafanya kesho, tutafanya kesho. Wakati wanataka kufanya uwekezaji, hizo nguvu hazipo tena. Kwa hiyo maisha yao yamekuwa majuto leo. Lakini wako watu ambao walipata nafasi ya kwenda shule, wakasema nitakwenda kesho, nitakwenda kesho. Ilipofika kesho wanataka kwenda, wale ambao waliwatarajia kwamba watawawezesha hawakuwa tena na nguvu za kuwawezesha. Kwa hiyo maisha yao yamekuwa ni majuto kwa sababu ya kuahirisha mambo. Mifano ni mingi, lakini yote inaishia na majuto. Fanya kila kitu kwa wakati. Usikubali kuahirisha jambo. Uzuri wa kitu umefungwa kwenye muda. Acha kabisa hii tabia ya kuahirisha mambo kwenye maisha yako. Tabia ya nne ambayo ni mbaya, ambayo unatakiwa uiache kwenye maisha yako, ni tabia ya kutokupanga au kutokuwa na malengo. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mtume Paulo alijuaje kuwa amevipiga vita vilivyo vizuri? Isipokuwa alipanga. Kwa hiyo unapopanga ni rahisi kujua kwamba vita ulivipiga vizuri. Lakini swali jingine, alijuaje Mwendo ameumaliza? Alijua kwa sababu alikuwa amepanga. Ni maswali muhimu sana ambayo Paulo anatufundisha umuhimu wa kupanga kwenye maisha yako, umuhimu wa kuwa na malengo. Kuwa na malengo ni tabia. Tabia ni mazoea. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako jijengee mazoea ya kupanga. Usifanye kitu ambacho hukupanga. Fanya vile tu ambavyo umepanga. Kuwa na malengo kwenye maisha ni muhimu sana. Kosa kubwa la watu, hasa vijana, ni kutokupanga. Anataka nini maishani? Kosa kubwa sana. Usipopanga huwezi kujua kama umefanikiwa. Na kama umefanikiwa, umefanikiwa kwa kiwango gani? Majibu hayo utayapata tu pale utapokuwa umepanga kwenye maisha yako. Unapopanga au unapokuwa na malengo kwenye maisha yako, inakupa kujifanyia tathmini au kujikagua, kitu ambacho kinakusaidia kujua wapi umekosea, wapi panahitaji kufanyiwa marekebisho kwenye maisha yako. Lakini inakusaidia pia kujua ni watu gani naweza kushirikiana nao ili niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu. Lazima ujifunze kujifanyia tathmini, na hii utaipata tu pale unapokuwa na tabia ya kupanga kwenye maisha yako. Ni watu wachache sana ambao wana tabia ya kupanga kwenye maisha yao. Wako ambao wanapanga juu ya ndoa zao. Ndoa yangu nataka iwe na sura gani? Kwa hiyo anapanga, anajiwekea malengo. Kwa hiyo anakuwa na picha ya namna ambavyo ndoa anataka iwe. Kwa hiyo ni rahisi sana kuifanyia tathmini hiyo ndoa iwe katika sura ile ambayo anaitaka, na inakuwa, kwa sababu wewe ndani yako Mungu amekupa nguvu ya kuumba sura ile ambayo Mungu alikusudia, ambayo itakupa furaha kwenye ndoa yako. Kupanga, unataka iweje? Wako watu wachache ambao wanapanga juu ya biashara zao, wanataka hii biashara ifikie kiwango gani, ukubwa kiasi gani, kwa muda gani. Kwa hiyo anajiwekea malengo ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo anaweza akajua kabisa kwamba amefanikiwa au hajafanikiwa, wapi amekosea, wapi arekebishe. Sasa wachache sana, wengi hawafanyi hivyo. Kwa hiyo akikosea hawezi kujua ni wapi amekosea. Lakini wako ambao wanapanga kwa ajili ya watoto wao. Watoto wangu kesho waweje? Kwa hiyo unawatengenezea watoto kesho leo. Kwa hiyo hata aina ya malezi utakuwa unawapa, aina ya shule utakuwa unawapeleka, aina ya mafundisho ambayo utawaandalia itawabadilisha wale watoto, watakuwa katika sura ile ambayo wewe unaitaka. Lakini lazima ujifunze kupanga. Kupanga kuna gharama, na ndio maana watu wengi hawapendi kupanga, hawapendi kuwa na malengo.
Lakini malengo yanakusaidia kukuhakikishia furaha ya kesho. Kuna gharama leo, lakini kesho kuna furaha. Kumbuka, kupanga kuna kusaidia kuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa na matumizi ya muda. Kumbuka, Mungu anafanya kazi na muda. Ukishajengea tabia kuwa na nidhamu ya muda na fedha, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa na furaha. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na maisha yako yawe ya furaha siku zote. Bye.